Tumesikia kwamba ni wakati mwingine wa Kenya kuongozwa na kiongozi mwingine kutoka kabila lingine. Na sisi kama Wameru tunasema hivi, hatuna shida na Mkikuyu kuendelea kuongoza Kenya. Hatuna shida kwa Mkalenjin kuendelea kuongoza Kenya. Hatuna shida kwa Mjaluo kuongoza Kenya. Hatuna shida Mumeru kuongoza Kenya. Lakini wakati huu, karne hii, si wakati wa kuongea kabila lile, kabila lile lingine liongoze Kenya. Imefika wakati sisi kama Wakenya, mno sana hata sisi wa Meru, kusema yule kiongozi Kenya inahitaji wakati huu ni kiongozi ambaye ako na maono wa uongozini, si la vijana. Angalia kama vijana, vijana ndio wanapata wapatiwa uongozi, na imaanishi huyu kijana ni Masai ama ni Mkikuyu ama ni Mumeru. Kwa hivyo ukiona viongozi wanasimama kwa mazishi wakiongea, wanasema kabila letu lipatiwe nafasi ya uongozi. It's a shame in this era of our country to be talking about tribal leaders. Na vile tumeona jana, viongozi wa makabila ndio waliongea, na yale maneno walikuwa wanaongea yote, walikuwa wanaongea maneno ya ukabila. Kabila letu wa Kenya sasa saa hii ni uchumi wetu. Uongozi wetu sasa hivi ni maendeleo. Ni nani ana uwezo wa kuongoza Kenya? Ule mtu ambaye ana uwezo wa kuongoza Kenya ndio Wakenya wanafuata, na ndio viongozi wengi watafuata. Kama sisi wa Meru, vivi viongozi hawa tulichaguliwa na watu, sio kwa sababu tulitoka kwa ile boma, kwa ile ukoo. Ulichaguliwa kwa sababu uko na maono na uongozi mwema, ndio tukachaguliwa kama viongozi. Wakenya tuepuke na mambo ya kuongea mambo ya ukabila. Na mbona sasa tunaongea mambo ya ukabila? Sasa tunapaswa tuongee mambo ya shida ambayo Wakenya wako nayo. Kiongozi ambaye ako na maono na muongozo mwema wa shida ile ambazo tuko nazo. So kwa hivyo sisi kama Wameru tunasema hivi, it is a shame for us to be talking about tribal leadership. Na wale tunaongea mambo ya tribal, watu wa Western wanataka kuongoza, watu wa Nyanza wanataka kuongoza, na sisi wa Meru, si hata kama ni hivyo, hata sisi tupatiwe kama ni hivyo. And leadership is not going to be handed over to Kenyans by other leaders. No, it's the Kenyans to decide the kind of leader that they are looking for. That's what we are waiting for. And nobody should dictate to us that kabila lile, kabila lile, ule. No, we are saying no to that kind of politicking, particularly from the leadership that we have had in this country. So let Kenyans know today, we as leaders of Meru, we are standing by the best the candidate who has demonstrated good quality of leadership in this country. And that is William Samoei Ruto. He has demonstrated qualities of leadership. All the others, they are following to be supported. Wanapanga mipango yao, wanataka kuwa supported Western, wanataka president wapatie kiti, Nyanza wanataka president wapatie kiti, kuna wengine. The president has no powers to hand over to any person. It's the Kenyans who have the power. And please, we ask for leadership of this country from whatever they are, from whatever corner they are. Let's respect the will of Kenyans. Thank you very much.